Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa fursa hii na niwapongeze kwanza Mheshimiwa Waziri, naibu na watendaji wote kwenye wizara hii. Na kwa muda huu mchache nitachangia kwenye maeneo matatu kama muda utaniruhusu. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu upatikanaji wa madawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Ninatambua juhudi kubwa zilizofanywa na serikali kujenga miundombinu kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya. Hospitali zimejengwa, vituo vya afya, zahanati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama miundombinu hii itakuwepo katika mazingira yaliyo mazuri, lakini kukawa na shida ya upatikanaji wa madawa, bado haitakuwa na tija sana. Kumekuwa na shida kubwa sana ya upatikanaji wa madawa bado, pamoja na kwamba tumeongeza bajeti ya huduma za afya hasa kwenye eneo la madawa, lakini bado kuna shida kubwa sana ya upatikanaji wa madawa kwa watu wetu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, na hili linachangiwa sana na deni lililoko MSD. Nikitolea kwa mfano case study ya Ukerewe, Mheshimiwa Naibu Spika, Ukerewe ili tuwe na madawa ya kutosha kwa mwaka mzima tunahitaji milioni karibu 80, lakini mpaka mwezi Disemba mwaka jana ndio wamepata milioni 20. Kwa hiyo utakuta kuna shida kubwa sana ya madawa kwenye hospitali yetu ya wilaya, kwenye zahanati na vituo vya afya. Na hospitali kwa mfano, hospitali yetu ya wilaya, Mheshimiwa Naibu Spika, inahudumia watu mpaka wanaotoka eneo la Bunda, kutoka Kisorya wanakuja kutibiwa pale. Sasa yanahitajika madawa mengi sana. Kwa hiyo kunapokuwa na tatizo la upungufu, la kibajeti, kunakuwa na shida kubwa sana kwa wananchi wetu. Na unakuta kwa mfano hospitali yetu ile wanaenda kununua madawa, wanakuta MSD kule madawa mengi hawana, wanawaelekeza kwenda kununua kwa mshtiri. Wanapoenda kwa mshtiri, mshtiri anataka pesa keshi, hospitali hawana. Matokeo yake sasa kunakuwa na shida kubwa sana ya madawa. Kwa hiyo niombe serikali pamoja na jitihada zinazofanyika kudhibiti matumizi mabaya kwenye mnyororo huu wa madawa, lakini tuhakikishe tunapata solution ya haraka ili madawa yawe available kwenye hospitali zetu ili wananchi wetu wapate huduma hizi kwa kiwango kinachotakiwa. Na ukizingatia Mheshimiwa Naibu Spika, tuko kwenye jitihada za kushawishi watu wetu wajiunge na mfuko wa afya ya jamii. Kama wanaenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya hawapati madawa, inawakatisha tamaa hata kujiunga na mifuko ya afya. Na hata hili tunaloendelea nalo la kutaka tutengeneze sera ya afya ya jamii kwa watu wote, tunaweza tukapata kikwazo sana, kwa sababu wananchi wanakosa imani kwamba hata wakiwa wanachama basi zile huduma wanazozitarajia watazipata. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kwa kukubali ombi letu la kupandisha kituo cha afya cha Bwisya kuwa hospitali ya wilaya, lakini hospitali yetu ya wilaya ya Nansio angalau sasa kuwa referral hospital ni jambo jema. Sasa niombe tu serikali zile taratibu ambazo zimebaki ziweze kukamilika ili basi vituo hivi viweze kutolewa, viweze kutoa huduma kwa wananchi wetu, kwa sababu dhamira ni kufanya visiwa vya Ukerewe hasa kwa changamoto za kijiografia iwe kama eneo linalotoa huduma kama self-contained, huduma zote ziweze kupatikana, kwa sababu ikitokea changamoto ya kiafya Ukerewe, kumpeleka mgonjwa kwenye referral hospital kwa mfano Sekou Toure ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukiwa na huduma zote kwenye kisiwa kile, angalau itasalimisha na itaokoa maisha ya wananchi wetu wengi. Niombe tu sasa, pamoja na jitihada ambazo zinaendelea, ninajua kuna timu imepelekwa pale kufanya tathmini kuona mapungufu yaliyopo. Niombe hasa wodi la kina mama, wodi la uzazi la kina mama lina matatizo makubwa sana. Katika maboresho yatakayofanyika liangaliwe kwa kipekee. Lakini jengo la mama na mtoto ambalo limejengwa kwenye miaka 1960 huko na huko nyuma lina hali mbaya sana, nalo vile vile liangaliwe liweze kuboreshwa. Lakini hata idadi ya watumishi kwenye maeneo yetu yale bado yaangaliwe sana, hasa kwenye hospitali yetu ya wilaya, ili kuwe na staffing ya kutosha kuweza kuhudumia watu wetu, na hasa kama itakuwa na Spika, kama hili litafanikiwa kufanya hospitali yetu ya wilaya kuwa referral hospital, hii hospitali ya Nansio itahitaji vituo vingine vya afya kwa ajili ya kusapoti eneo hili. Ndiyo maana ni muhimu sana, nimekuwa ninaomba Mheshimiwa Waziri mtusaidie kituo chetu cha afya cha Nakatungulu ambacho kimejengwa mwaka 2012 Kina upungufu kidogo wa majengo lakini na vifaa tiba, kiweze kukamilika ili kiweze kusapoti sasa hospitali yetu hii ya wilaya. Kama itakamilika, mzigo mkubwa uwe unaelemea huku ili hospitali yetu ya wilaya iwe ni referral kweli hospital. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, kitakwimu ukienda hospitali ya Ocean Road kuna wagonjwa wa kansa wengi, lakini asilimia kubwa ya wagonjwa walioko pale wanatoka kanda ya Ziwa. Na ndio maana mwaka 2009 hospitali ya Bugando ikaanza kuhudumia wagonjwa wa kansa. Wakati ule ilianza na wagonjwa takriban 300, lakini hivi leo inahudumia wagonjwa karibu 14,000 kwa mwaka. Mwaka 2017 imeanza kutoa huduma ya mionzi, lakini bado ina upungufu wa miundombinu. Ina vitanda 20 pekee na kwa siku wanapokea wagonjwa karibu 200. Ni wagonjwa wengi sana. Bado kuna mapungufu makubwa sana.
Taarifa, Mheshimiwa.
Lakini ninataka kusema Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ione namna ya kuisaidia hospitali ya Bugando. Sasa hivi wana ujenzi wa wodi ambayo itasaidia kupokea wagonjwa wengi zaidi. Basi serikali ifikirie maombi yao katika bajeti walionao ya bilioni karibu 5 iweze kuwasaidia wodi ili iweze kukamilika, iwasaidie mashine za kubackup za mionzi ili zile zilizopo zikiharibika kuwe na mashine nyingine kwa ajili ya kusupport. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika maeneo ambayo vituo vimekamilika na hospitali zimekamilika, serikali ipeleke vifaa tiba na wataalamu viweze kufanya kazi. Kama nilivyosema, kituo chetu cha Nakatungulu kinahitaji kuwezeshwa, majengo yaliyobaki yakamilike, vifaa viwekwe ili kiweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini kuna eneo kwa mfano Ilemela, hospitali yao ya wilaya imekamilika muda mrefu, kimebaki kuwekwa tu vifaa na watumishi iweze kufanya kazi, iweze kuwasaidia wananchi. Niombe serikali vile vile, kama ilivyo hospitali ya wilaya ya Ilemela, kama vilivyo vituo vya afya cha Nakatungulu, Ukerewe na vingine vyote nchini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.